Kilele cha wanawake tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Bado tunaendelea kuzungumza na sisters pamoja na wanawake ambao wameweza kutufikia, ambao tumeweza kukutana nao. Niko na sister, habari yako? Ningeomba ujitambulishe kwa majina na utuambie unajishughulisha na nini.
Naitwa Naomi Abel Fabian, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Yes.
Ukisikia kilele cha siku ya wanawake duniani kama ambavyo iko leo, ni mawazo gani ambayo yanakuja kwenye kichwa chako?
Naona kwamba ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu kwa sababu tumefikia kilele. Alafu pili naona kwamba kila mwanamke ana jukumu la kufurahia kwa sababu ni siku yake duniani. Kwa hiyo tunapokuwa tunasherehekea pia na kutoa elimu kwa baadhi ya wanawake kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu wanawake kwa upande wangu.
Sawa, kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna ukandamizwaji, wanawake walikuwa wanashindwa kuperform baadhi ya issues, mfano labda katika masuala ya kielimu pamoja na sekta nyingine. Kwa sasa hivi hiyo ipo vipi na unaionaje?
Kwa sasa hivi naona kuna mabadiliko makubwa kwa sababu tukija kisomi zaidi tunaona kuna baadhi ya mambo ambayo anafanya serikali hasa kwa wanawake, hususan nije kwenye swala la elimu kwa sababu na mimi ni mwanafunzi. Tunaona kuna kitu kinaitwa affirmative action. Tunaona kuna baadhi ya jitihada ambazo zinafanya serikali ili kusaidia au kuongeza kiwango cha wanafunzi wanawake wasomi. Kwa mfano, tukiangalia kwa level ya juu tunaona kwamba kuna baadhi ya mambo yanafanyika. Kwa mfano, kwenye chuo chetu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, tunaona kuna cut off point kwamba mwanamke anaruhusiwa kuingia akiwa na marks hata ndogo. Kwa mfano, wanaosoma engineering, tunaona kuna baadhi ya wanawake wenye marks ndogo kuzidi wanaume ambao wanafika. Lakini pia mwanamke ana uwezo wa kufaulu mkubwa. Kwa hiyo naona hiyo ilikuwa ni dhana tu iliyoko ndani ya jamii zetu.
Sawa, ukizungumzia kwamba sasa hivi mwanamke anaweza kuendelea hata na masomo akiwa na ufaulu mdogo, hii sio kwamba inazidi kuwafanya wanawake washuke chini?
Hapana. Kama unavyojua kwenye jamii zetu tunaongozwa na patriarch system, yani mfumo dume kwamba mwanaume ndio anakuwa na sauti kuliko mwanamke. Kwa hiyo hii imewagandamiza wanawake kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, unaweza ukaona katika jamii zetu wanawake ndio wanakabidhiwa majukumu makubwa, hususan watoto wa kike. Kwa hiyo hata ufaulu wao unakuwa kidogo wa chini. Ila wakifika kule wanaweza kufanya vizuri kuliko wanaume. Kwa hiyo naona hata kuingia pale hii ilitokana na jitihada kwamba familia zao zilikuwa zinawashusha chini. Kwa kiwango kile walichonacho wakifika kule wanaweza kufanya kitu. Wanawake wengi wana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, unaweza kukuta mama anapika, anaosha vyombo huku akiwa anaangalia watoto. Vivyo hivyo kwenye elimu unaweza kukuta mwanafunzi wa kike anasoma akiwa na uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi. Kwa hata naona kwa upande wangu mafanikio yake yanakuwa makubwa, japokuwa aliingia akiwa na kiwango kidogo cha elimu.
Sasa usambaaji wa picha za utupu na picha zisizokuwa za maadili zinaonekana kufanywa sana na wasichana. Hiyo unaizungumziaje?
Kwa upande wangu naona ni kama ulimbikeni, niseme hivyo. Japokuwa sio sahihi sana kusema hivyo, ila kwa upande wangu naona hivyo. Tunaona baadhi ya watu wengi wanaofanya hivyo ni wale watu ambao mwanzoni walikuwa katika hali ya chini au walikuwa na utamaduni wao, wakifika mijini wakakutana na zile tamaduni za mijini wanaiga na kusahau. Lakini kwa upande wangu mimi najivunia kuwa Mwafrika na nautunza utamaduni wangu. Na pia hilo ni swala la kutoa elimu kwamba usichana, yani jambo la kujitunza ni kwa mtu binafsi, sio jambo la kufosiwa. Kwa hiyo the matter of, yani kile kitendo cha mtu kusambaza picha za uchi, kwanza anajishushia heshima yeye kama yeye. Lakini tukumbuke pia wanawake ni mfano. Kwa mfano mimi ni mtoto wa kike kwenye familia yetu na wadogo zangu wananiiga. Sasa ukisambaza picha za uchi pia inakuwa sio vizuri.
Okay, tukiwa tunamalizia kwenye sehemu mbalimbali, shule pamoja na sehemu nyingine, kuna idadi kubwa sana ya wanawake na idadi kubwa sana ya watu. Serikali wanataka ifanye nini kwenye sekta hizo?
Kwa upande wangu mimi naona sasa wanawake wana changamoto nyingi ukilinganisha kwa sababu ya mazingira, na pia nilitangulia kusema kwamba jamii yetu inaongozwa na mfumo dume ambao tunaweza tukasema patriarchy system. Kwa hiyo kwa upande wangu naona zile changamoto zilizosababishwa na hiyo system nzima iliyoko zitatuliwe ili kuwapa kipaumbele wanawake, kwa sababu wanawake wanaweza hata wasipowezeshwa. Hiyo ni kauli mbiu kwamba wanaweza kufanya vitu hata wasipowezeshwa, na wana ndoto kubwa na wanaweza kuzitimiza. Kwa upande wangu napenda kutoa wito kwa serikali kwamba ijaribu kutatua changamoto ambazo zipo zinawazuia wanawake wengi kufikia malengo yao.
Okay, sawa. Nakuuliza tu swali fulani bila kizushi la utani. Hautamani siku moja kuiona Tanzania ikiwa na rais wa kike?
Natamani sana, ni shauku yangu. Pia mimi na ndoto ya kuwa mwanasiasa, japokuwa sitaenda kuwa rais, ila natamani sana Tanzania yetu iwe na kiongozi wa kike, itakuwa ni furaha yangu.
Mungu akubariki sana. Bana, tumepiga story na baadhi ya wanawake ambao tumefanikiwa kukutana nao kwenye Kuna Nini Mtaani na wameweza kuzungumzia vitu vingi sana. Mimi nahitaji tu nikuambie kitu cha busara. Hebu tuwapende, tuwathamini, alafu tuwaonyeshe pia upendo ili waweze kujisikia wana furaha na amani. Tuwape ushirikiano katika kila kitu ambacho wanakifanya. Majina yangu mimi naitwa Ten Tenson. Mshikaji wangu Jovit endelea kupiga picha nzuri sana. Endelea kufuatilia Niuweza TV, subscribe, share, then comment. Sitakuwa tunapita kile ambacho utakuwa umetuandikia. Bye bye.